Tusonge mbele sasa, tubadilishe gea baada ya taarifa mbili za maafa, na ni kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametoa hakikisho kwamba hakuna mtu atakayefurushwa kutoka kwa ardhi ya idara ya magereza katika eneo la Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, licha ya agizo la Rais William Ruto ambalo lilisababisha baadhi ya nyumba kubomolewa kwenye ardhi ya umma.
Wetangula anasema atatumia ushawishi wake kuhakikisha hakuna mtu yoyote atakayefurushwa kutoka kwa ardhi hiyo.
Martin Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Wiki moja baada ya amri ya Rais William Ruto ya kuweka mihili ya mipaka ya ardhi hiyo ya magereza ya ekari 2700 kuanza kutekelezwa, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula amewahakikishia wakazi kuwa hakuna mtu atakayefurushwa. Kinaya ni kwamba ardhi hiyo inadaiwa kutolewa kwa watu binafsi kinyume cha sheria. Spika Wetangula alipokea hati ya makubaliano baina ya wakazi zaidi ya 3,000 na kuahidi kwamba atatumia uhusiano wake na rais kuhakikisha watu hao hawatahamishwa.
Kama kiongozi wenu nitakuwa mstari wa mbele kuongea na rais na vitengo mbalimbali za serikali kuhakikisha mambo yenu haiendi vibaya.
Kwa mujibu wa Wetangula, kama wafuasi wa kisiasa wa serikali ya Kenya Kwanza na Rais William Ruto wanastahili kuondolewa dhiki.
President Ruto runs a political government. A political government is conscious always of the feelings of its supporters and voters. You can't trample on them because there is tomorrow.
Hata hivyo, huku Wetangula akiwahakikishia wakazi kwenye ardhi ya magereza mjini Kitale huko Trans Nzoia kwamba hakuna atakayebomoa na kuwafurusha makwao, maelfu ya Wakenya kwingineko ambako bomoa bomoa ilifanywa watahisi kwamba serikali ina mtoto wa mgongo na mtoto wa tumbo. Je, Rais Ruto atajibu vipi kauli hii inayoenda kinyume na ahadi na msimamo wake? Mapema Januari mwaka huu, familia 3,000 ziliachwa bila makao na mali kuharibiwa katika mtaa wa Msambweni Voi, kaunti ya Taita Taveta, baada ya bomoa bomoa iliyofanywa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Katika miezi michache iliyopita, bomoa bomoa imefanywa Thika, Mombasa na Kakamega kutoa nafasi ya ujenzi wa nyumba nafuu. Pengine ubomoaji uliowatikisa zaidi wa Kenya ni ule wa mwishoni wa mwaka jana, wakati familia kati ya 8,000 na 10,000 ziliachwa kuhangaika na kukadiria hasara maeneo ya Athi River Mavoko, kaunti ya Machakos, katika ardhi waliouziwa ya kampuni ya simiti ya Portland. Martin Mwangi, NTV.